Hatimaye vijana wawili ambao ni Mohamed Saidi mwenye umri wa miaka 22 na Diana Rose mwenye umri wa miaka 20 wakazi wa jijini Dar es Salaam wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Manyara baada ya kukutwa na fedha takriban shilingi milioni 20 na simu za mikononi 27, zote zikidhaniwa kuwa ni mali za wizi zilizopatikana kwa njia ya uvunjaji wa maduka pamoja na nyumba. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara George Katabazi amesema tukio hilo limetokea Mei 17 mwaka 2022 katika maeneo ya Mji Mpya wilaya ya Babati kufuatia doria na msako uliofanywa na jeshi la polisi, ambapo wawili hao wamekamatwa wakiwa kwenye nyumba ya kulala wageni, ambapo licha ya kuwa ni wakazi wa Dar es Salaam wanadaiwa kufanya uhalifu huo Manyara. Kamanda Katabazi amewataka wananchi wote waliovunjiwa nyumba na maduka kufika kituo cha polisi Babati kwa ajili ya utambuzi wa mali zao, huku akitoa wito kwa wananchi waendelee kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kutokomeza matukio ya uhalifu. Ni taarifa kutoka huko Manyara. Vijana wawili ambao ni Mohamed Saidi mwenye umri wa miaka 22 na Diana Rose mwenye umri wa miaka 20 wakazi wa jijini Dar es Salaam wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Manyara baada ya kukutwa na fedha takriban milioni 20 na simu za mkononi 27, zote zikidhaniwa kuwa ni mali za wizi zilizopatikana kwa njia ya uvunjaji wa maduka pamoja na nyumba. Na waziri wa habari, teknolojia ya habari, mawasiliano Nape Nnauye katika mwaka wa fedha 2023-2024 amesema Tanzania itarusha satellite yake ya kwanza ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za mawasiliano nchini. Waziri Nape amesema hayo wakati akihitimisha makadirio na mapato ya matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2023-2024. Rais ametangaza hadharani sasa mwaka huu wa fedha Tanzania itahakikisha inarusha satellite yake hii yenyewe. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa habari, teknolojia ya habari na mawasiliano Nape Nnauye amesema katika mwaka wa fedha 2023-2024 Tanzania itarusha satellite yake ya kwanza ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za mawasiliano. Na naibu waziri wa afya Daktari Godwin Mollel amesema 7% ya Watanzania wanaishi na ugonjwa wa figo, huku akitoa rai kwa wananchi kupima ugonjwa huo mara kwa mara ili kuepuka madhara yake makubwa ikiwemo gharama kubwa za matibabu ya figo. Daktari Mollel amesema hayo Mei 19 mwaka 2023 wakati akijibu swali la mbunge Asia Abraham Atanga katika mkutano wa 11 ya kikao cha 29 bungeni jijini Dodoma. Amesema ugonjwa huu kwa kasi kubwa unahusishwa na ugonjwa wa shinikizo la damu, ugonjwa wa kisukari na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mollel amesema katika kujali afya wa Tanzania wakiwemo ugonjwa wa figo, serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan imetoa kiasi cha shilingi bilioni 290.9 za mikoa, ambapo katika vifaa hivyo vipo vifaa vya matibabu ya kusafisha damu dialysis kwa wagonjwa wa figo. Aidha, Daktari Mollel amesema serikali ipo katika mipango ya kuona kwamba inaweza kupunguza gharama za matibabu ya figo kupitia huduma ya kusafisha damu ili wananchi wenye uhitaji waweze kunufaika na huduma hizo, huku akiweka wazi kuendelea kuwatazama wasio na uwezo kabisa kupitia njia ya misaada. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye naibu waziri wa afya Daktari Godwin Mollel amesema 7% ya Watanzania wanaishi na ugonjwa wa figo, huku akitoa rai kwa wananchi kupima ugonjwa huo mara kwa mara ili kuepuka madhara yake makubwa ikiwemo gharama kubwa za matibabu ya ugonjwa wa figo.